Mtazamaji, kama ilivyo ada, kazi ya mtangazaji ni kalamu na karatasi. Kwa hivyo mie nimejitayarisha kuuliza maswali ni mengi, sijui kama tutakuwa na muda, mwelekezi wangu Jaki, lakini mtazamaji ameshaingia kwenye studio zetu Wavinya Ndeti, gavana wa Machakos, kuzungumza nasi kuhusu masuala mengi tata, mengine yakiwa tu ni yale ya kaunti ya Machakos. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana afande.
Gavana, umenianza juzi, wananiita majina mengine kama Mpiaro. Sasa gavana, jana Rais William Ruto amesema kwamba mmepokea pesa mgao wa kaunti na mmekuwa mkiteta sana tangu Januari.
Ya kusema kweli sisi tumepata pesa zetu zote sasa za county, hakuna pesa iko nje. Tumemalizana na serikali kuu. Sasa ni sisi tutumie pesa zetu vizuri.
Pesa mmepokea pesa ngapi, ama niulize mwaka ujao?
Pesa tumepokea, what we are supposed to have received as counties, we have received. Yes.
Kuna wengi ambao wamekuwa wakijiuliza kama kwa zaidi ya miezi 4 hamjapokea fedha, mmekuwa mkiendesha serikali kivipi?
Kama kaunti yangu ya Machakos nimejaribu sana kwa sababu nikiangalia mwaka uliopita on source revenue yetu ilikuwa waliokota 1.1 billion. Nilipokuwa gavana tumekusanya pesa mpaka wa leo na mwaka hujaisha 1.4 billion, na nimeweza kulipa wafanyikazi wangu on time. 28th ya kila mwezi mimi nalipa wafanyikazi. Yeah. Sana sana kutumia ile on source revenue yangu niko nayo. Yes.
Kwa
Na hapo ndio tunajaribu pia kama magavana tuhakikishe tumeweka mikakati thabiti ya kukusanya pesa kwa wananchi na tena kurudisha pesa kwa wananchi.
wale magavana ambao nimekuwa na wengi sana hapa wameketi pale na wanasema kwamba hatuna pesa, tunasubiria serikali kuu, utawaambia vipi wajipange?
Ndio. Ni vizuri kujipanga pia, although maisha imekuwa ngumu, kama ingekuwa ngumu I'm sure we would have hit 1.7 billion tukisonga huko. It has been a bit hard for everybody, but I'm sure the other governors are also trying to collect money. Yes. And also it depends on where you are in Kenya and what are your revenue sources. Yes.
Nilisoma wakati mmoja ulipoingia kwenye ugavana ukasema kwamba umepata deni kubwa sana kwenye kaunti ya Machakos la bilioni 3.
Ndio. Yes, bilioni 3.
Umezilipa?
Kama saa hii nimelipa 390 million, nimebakiza 2.7 billion, sorry, 2.7 million, na nimetenga pesa ya kulipa close to about 300 million. Na vile ningeambia wale walifanya kazi, things are a bit tight, lakini nita spread kama mtu bili yake ni sawa na imeangaliwa na task force, kwa sababu niliweka task force ya kuangalia kama the paperwork is okay. If their paperwork is okay, I will see how to spread the payment. At least kila mtu apate kidogo kidogo, because some of these people are business people and they borrow money from the bank. And if you borrow money from the bank na ufanye kazi ukatae kulipwa, interest pia inaenda juu. And at the end of the day you don't make profits. Na ndio tumesema sisi kama kaunti ya Machakos hatutakubali kukuwa na pending bills. Ile pending bills tuko nayo ni hiyo, na hiyo ndio tutajaribu kulipa. Mtu akifanya kazi yake, na saa hii tunasema kweli wale wote tumewapatia kazi tuko na pesa ya kuwalipa. Na wamesikia tena tumepata pesa. Sisi tuko na pesa ya kulipa. Mtu afanye kazi yake na afanye kazi yake vizuri. Akifanya kazi yake vizuri, sisi tutamlipa kwa sababu tuko na pesa. Ile nataka kumanage ni ile hiyo pending bills. Kama hospitali I had over 300 million. Hospitali, unajua sisi deni, sisi tulikuwa katika ile universal healthcare and UHC, na national government ilikuwa sisi tulikuwa tunapata kama county ya Machakos 700 million.
Deni UHC
Imagine watu hawakuwa wakilipa hospitali. Watu wa Machakos, I think Machakos, Kisumu, Nyeri and another county, Isiolo, hawakuwa wakilipa.
Ilikuwa Isiolo.
All of a sudden, pop, 700 million imeenda. Watu wamezoea kwenda hospitali bila kulipa. Ukiambia watu walipe inakuwa ni shida.
Yeah, hiyo kuwekwa kama pilot, sisi kama Machakos imetuletea shida sana, kwa sababu hata ukiambia mwananchi alipe hata kama ni 100 shillings, anasema kwa nini nilipe na nini na health ni ya bure. Sisi zile pesa tulikuwa tukipata 700 million zimerudi kwa national government. Kama umesikia sasa, wafanyikazi wale walileta watawapatia contract ya miaka 3 walipe, because hatuna budget ya kulipa wafanyikazi. Lakini serikali kuu ikitaka tu absorb, sisi hatuna shida, watupatie hizo pesa katika bajeti yetu na tuwachukue wote tufanye kazi na wao.
Mimi nikikusikia ni kana kwamba mradi huo wa UHC ni kana kwamba hukufaulu. Kwa macho yako, kwa mtazamo wako, ulifaulu ama umefeli kweli kweli?
Kwa mtazamo wangu, kama ungefaulu, it could have been implemented in other counties.
Utaki majaribio yawe kwako?
Eh?
Utaki hawa majaribio yawe kwenye kaunti yako?
Kwangu imeniletea shida sana, kwa sababu mwananchi alikuwa amezoea kupatiwa madawa bure, kutibiwa bure, hakuna kitu analipa, lakini sasa I am getting zero from the national government.
Huu mpango umesitishwa kabisa.
Umesitishwa kabisa, hakuna pesa napata kwa national government. Ilo wamesema watatulipia ni hawa wafanyikazi, na hiyo ni sawa. Tunashukuru pia kwa sababu sisi hatukuwa na hizo pesa katika budget ya kuwalipa, na wao kusema watawalipa, hapo tumeshukuru, lakini tungewaomba pia hiyo pesa ya tuiwekwe kwa budget yetu so that we can absorb them permanently. Hakuna mtu anataka kuandikwa na yeye ni is a health care worker. You know, they should have security of tenure.
Of tenure. Nikuulize, kwa wengi ambao wamekuwa wakisema kwamba kitu kama afya kinastahili kurejeshwa kwenye serikali kuu, itoke kwenye serikali za kaunti, wewe utasemaje ukiwa gavana?
No, we can manage, only that we need to be more organized with the national government. Tuangalie vile tunaweza kusaidiana, kwa sababu kama vifaa zile tulikuwa zingine tulipata on zile za leasing. Sasa leasing ikakuja ikaisha, wao watu badala ya mashini mingi zikasimama. We just need to work better. And we had a meeting with the president in Naivasha, and they said they are going to look on a way how we can work better on this leasing of this equipment, how they can take care of it, so that hiyo maneno ya mashini kama contract imeisha, watu wanakosa kupata huduma ni mbaya.
Sasa tuingie kwenye pesa ambazo umepewa na serikali kuu.
Ndio.
Unasema mshapewa zote. Utafanya nini kitu cha kwanza, sababu watu wanasubiria sana wape huduma ambazo hazikuwa zinaenda mbele? Nini ambacho utafanya kikiwa cha kwanza?
Ukiangalia saa hii katika kaunti ya Machakos, hakuna kwa ground, hakuna mahali projects haziendelei. I have so many projects on the ground, and those projects are from my supplementary budget. Yeah? Na pale nimeweka uzito sana katika maji, ukulima, health, education, infrastructure. Yeah? And now I'm moving also to empowerment, because mine was just ile pesa nilikuta. Sasa huu mwaka from 2023, 2024 is when I have my full budget. Lakini ile pesa nimepata, I can assure you, nimeitumia vizuri, nimerudisha kwa wananchi. And very soon, God willing, I'll be going to launch the projects.
Kuna kitu ambacho nikisoma bajeti yako niliona milioni 92 za vijana. Vijana ni kana kwamba umewasahau.
Ah, now sasa hapo sio hivyo.
Umenipangia.
Ah, nimekupangia. Number one, I can tell you as we speak now, our young people, because ile budget ingine haikuwa yangu. Yeah? Hii ni budget nilikuta already, ingine imetumiwa, haikuwa yangu. Katika nilipofika nilifanya supplementary budget, nikaweka pesa katika vijana ya sports. As we speak saa hii tuko na 15 million, yeah, ya vijana kwenda kwa michezo, vijana wengine no, for the supplementary budget.
Milioni 15.
But now ile nimewekea vijana, I have 317 million.
Hii ni ya nini na nini na nini? Sababu hizi 92 ni kana kwamba zilikuwa za michezo.
Yeah? Na hii ni katika 317 million ni katika jinsia, gender na Michezo. Yeah? Tuko na ile gender based violence, eh? Tuko na hizi rescue center, tuko na rescue center za watoto, GBV, mahali wakina mama when they are wakiwa affected tunawapeleka hapo, tunawachunga. Vijana, we also not just sports, we are not thinking of sports alone. Vijana tunataka kutengeneza like centers, eh? Like talent academies. Yeah, in Machakos we already have a place where we are going to try and install most of the equipment to ensure that tumenurture talent ya vijana wetu, na sio talent tu ya kucheza soka peke yake, talent ya kuimba ni biashara. Kama sahii niko na chief officer yule specifically, yeye ni maneno ya SMEs, na hizo SMEs tunaangalia katika maneno ya vijana. Ile ingine I'm coming up with like Machakos National Youth Service, and I'm building two a big youth polytechnics, vocational centers, where I'll be taking this, I'm looking of taking to 2,000 to 3,000 youth. Ninawa train, after training, wanakuja wanafanyia Machakos kazi, wakifanyia Machakos kazi for the time being, wakimaliza tunaanza kuwatafutia.
Miaka miwili wanafanya miaka miwili ama miaka ngapi pale kwenye Machakos?
No, we are making the law. You cannot, we are working on the law now. Lakini tumeshaweka pesa kando ya hiyo. Ile ingine, we are coming up with a bureau, a database of all our young people and their qualifications. Wale wametoka university, wale wameenda vocational training centers. You see, these people, they are our children who go, when I was the assistant minister during Kibaki's time, and that is when we started the youth polytechnics. And I saw the changes these youth polytechnics
Zile zitawafaa vijana.
zitafaa vijana.
Kabla
I'll just give you an example. Eh? Kama sasa tuseme mimi nimechukua kazi ya kushona nguo. Kushona kitenge, the less ile pesa ya kidogo naweza kupata ni 2500. Yeah? Nikishona vitenge mbili kwa siku, that is 5000.
5,000.
5000 times 6, eh?
30, 30,000.
30,000. 30,000 times 4.
Sasa mahesabu ni 120.
Unaona?
Unajua mahesabu kidogo gavana.
Afande unajua. Eh?
120,000.
You understand? Hebu nakuulizaje, ni watu wangapi wanakuja kwa maofisi kufanya kazi na wanapata hiyo pesa? That is why I'm telling our young people. Wacheni kuambia hii maneno ya ofisi ofisi. Kujeni hapa, hizi vocational training to a train, and then we give you equipment and some money, muanze kazi. Plumber atalipa, plumber akija kwa nyumba kukufanyia kazi unamlipa pesa ngapi? You can even just one job you can pay 30,000, 40,000. There is good money in those jobs.
Shikilia hapo sababu nataka kwenda mapumziko, lakini kabla sijaenda, hii gavana ambaye alikuwa mbele yako Alfred Mutua alikuwa ameanzisha Machakos City, tukaiona sana mwaka 2013. Bado utatengeneza jiji,
Yes, nitatengeneza. Let me tell you.
lakini hiyo ilikuwa yake. Wewe jiji utalitengenezaje? Sababu
The city, Machakos City, you see, governments evolve. Alikuwa hapo, Gavana Mutua, he had a good master plan for the city, but I feel the implementers were not,
hawakuwa pale.
hawakuwa pale. Yeye alikuwa na vision mzuri, lakini implementers hawakuwa pale. Nikikwambia sasa, in September mimi nitawaita hapo Machakos, mkuje muone ile kazi tumefanya. And we are welcoming investors.
Shikilia hapo.
We are welcoming investors to come and invest in Machakos County.
Nimeona umepewa juma hili milioni 800. Tutazungumzia hayo. Mtazamaji, tuna mengi ambayo tunataka kuzungumzia na ya kitaifa, sababu Azimio ameitisha maandamano. Sijui kama Machakos watakubali masuala ya maandamano au wanapinga. Nitakuwa nikirejea na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na mahojiano yetu. Tunazungumza na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti. Masuala ni mengi ya kuzungumza. Gavana, nimeona kwa dakika mbili tu, nimeona umepewa zaidi ya milioni 800 kutoka kwa wafadhili.
Ndio.
Hizi pesa zitaenda kwa kina nani?
Hizi pesa mingi zimeenda kwa hospitali na ni kuangalia kama magonjwa ya TB, maneno ya X-ray, CT scan, vifaa vya upasuaji, Dawa, huduma za dharura. Ha?
Tuko wengi kwenye, unajua sisi watu ambao tunazungumza lugha hii.
Hapana, mimi yeah, those are the things that we are getting money even for HIV, to try and empower people on HIV, kumaliza TB.
Naam.
Tulikuwa namba 30 kitu nilipochukua kiti ya governor, sasa hii we are number 7 kujaribu kumaliza maneno ya TB katika Machakos County. We are number 1 on kuvaccinate hao wasichana wadogo wasipatwe na ile kansa
Ya kizazi.
ya kizazi. So na hawa wadhamini, kwa sababu tunawapatia conducive environment kuja kufanya na sisi Machakos, ndio nano akikuja, na kuna vitu mingi sana wametufanyia. Kama juzi umeona nimepatiwa vifaa kutoka Germany, na hizo nimepeleka kwa level 4 hospital zangu. Saa hii ninajengewa first response center hapa Chumvi, na wadhamini wengine wamechukua dispensary yangu hapo wananijengea. Kuna zile vitu mimi situmii pesa ya county, watu tu wanaamua watusaidie, na sisi tumesema wakikuja kutusaidia, you understand, we will give them conducive environment and a free hand to do that. Yeah? Ile tumesema hatutaki corruption. Mtu akikuja kukusaidia huwezi kumwambia nipatie hii ndio unisaidie. Hapana. Hiyo maneno tumekataa katika kaunti ya Machakos.
Sasa asante sana gavana. Hii leo mswada ambao ulikuwa tata sana, ule wa fedha, finance bill. Rais amesema uanze kufanya kazi. Wakenya sasa wanatarajia kuingia mifukoni zaidi. Wewe ukiwa gavana wa Azimio na mnafanya kazi kwa ukaribu sana na Rais William Ruto, unaonaje huu mswada?
Sasa mswada umeshakuwa sheria.
Ni sheria.
There is nothing we can say. Nasema yaliondwele sipite.
Lakini Mkenya pale chini anasema kwamba serikali ya Kenya Kwanza inatuumiza, sababu ikiwa ameongeza masuala ya VAT hadi 16%, hii inamaanisha nini kwa mkazi wa Machakos?
Kwa kweli maisha ni ngumu kwa kila mtu, na hiyo ni kweli. Nimetembea juzi hata dunia, sio just Kenya peke yake. Maisha ni ngumu, na ikiwa ngumu, okay, serikali inasema lazima iendelee kufanya kazi, lakini pia ni vizuri kuangalia masuala ya hawa watu wetu wa chini, because if you look high class ni very small percentage, less than even 10% now. Ukiangalia middle class, hapa mimi hata sioni middle class, maybe ni 2%, 2 or 3, this is my opinion. Wale wako chini sana ndio wengi.
Ndio wengi.
Sasa sisi kama serikali za county na serikali kuu lazima tuangalie masuala ya hawa watu wetu. Yeah.
Mtazamaji akikuangalia anasema kidogo ni kana kwamba viongozi wetu hawahisi vile ambavyo hasa watu ambao wameajiriwa, sisi ambao tumeajiriwa, sababu tutaenda zaidi kwa mifuko yetu. Kwa mtazamaji ambaye ni wa kutoka Machakos, akikuona kama governor anasema si gavana atoe zaidi ili aweze kuwalipia wale ambao wako chini.
Mimi sina shida, si hata sisi tunatozwa. So nikiambiwa nilipe, nitalipa, because I'm a leader and I'm responsible for my people. So whatever I have, if I have to share with my people, and so be it. Yeah.
Sasa kesho kunasubiriwa viongozi wa Azimio kukutana ili kujadili iwapo wataandaa maandamano kupinga swala hili la mswada wa fedha ambao sasa ni sheria. Kutoka kwako, sababu wewe ni wa Azimio, magavana ambao nimewahoji mara nyingi wamenieleza kwamba lazima wafanye kazi kwa pamoja na serikali kuu, sababu zinaungana kwa wakati mmoja.
Yes.
Lakini kwako wewe mwenyewe utaunga iwapo Azimio watasema twende maandamano? Utaunga mkono
Ukiangalia kwanza, maandamano ni democratic right ya kila mtu, iko katika katiba. Chama chetu cha Azimio wakikubaliana waende maandamano, hiyo ni democratic right. Lakini tukifanya haya maandamano, tuangalie pia maisha ni ngumu kwa kila mtu, na ni vizuri hawa viongozi wote, the president na viongozi wa Azimio, wakae chini wafikirie masuala ya wananchi.
Mkenya?
Kuongea ni kuzuri, talking is very important. Na hii kuongea inaweza kusuluhisha shida mingi sana.
Hiyo tu mimi ndio ningeomba, kwa sababu life is very difficult for everybody. Kama viongozi wakae chini, tuangalie vile tunaweza kusaidia watu wetu. Hii Kenya ni yetu, na mimi waambia watu, hata ukienda Tanzania, ukienda Uganda, ukienda Rwanda, bado utaitwa Mkenya. And nobody will come from outside to come and find solutions for our problems. It is us to find the solutions to our problems. So wakae chini, wao ndio viongozi wetu, yeah? Azimio tuko na Raila na Kalonzo na Martha na wale wengine, na pande ile ingine Kenya Kwanza kuna president, kuna deputy president, ni viongozi, yeah?
Hakuna ambalo haliwezi kusuluhishwa.
Hakuna, I believe nothing is impossible in this world. Ile iko ni mtu akienda kuongea, usiende na stand, because if you go with a stand, ule mwingine akuja na stand, hakuna mahali mtaenda. You should be able to, lazima watu wakuwe flexible, yeah? Usiende na ugumu wako na useme hapa niko hivi na ita, mna negotiate bwana. Hii dunia bwana ni negotiation. Hata bibi na bwana kwa nyumba ni negotiation. When my husband was alive, we used to negotiate maswala mengi.
Maswala mengi.
So it's about negotiation. Hii nchi ni yetu bwana, hii nchi ni yetu, and Kenya is bigger than all of us. It is our time now.
Sasa
It is our time now. Sisi hizi ni contract, tutakuja tutoke, wengine waingie, but what would we want? Would want the people to say, when this regime was in power, Kenya moved. Yeah, there was an improvement in the lives of Kenyans.
Tuingie masuala ya Ukambani sasa. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga akamteua Kalonzo Musyoka kuwa kiongozi katika Azimio. Hakumpa ile nafasi ambayo kila mmoja alikuwa anasubiria naibu rais wakati wa kura ya mwaka jana. Kuna watu ambao wameanza kusema Kalonzo apewe nafasi pale Azimio kuwa pale kileleni, Raila amwachie. Unaunga mkono?
Let me tell you, power is not given, power is taken. So we all have to sit and negotiate. And kusema kweli, and take this one to the bank. Kama kuna mtu ako na block yake 100% behind him ni Kalonzo Musyoka.
Bado ni kiongozi wa Ukambani?
Oh yes, oh yes. That one, I don't lie. You understand? Afadhali waambie watu ukweli. Ukweli wa mambo, Kalonzo bado anasikizwa sana Ukambani.
Usemi Alfred Mutua kidogo atamtoa kwenye uongozi wa Ukambani.
I know I can tell you Kalonzo, and we all respect him. He's more senior than us. Yeah? Ukiangalia sasa kwa wanasiasa wale wote wako Ukambani, yule ako top sasa, yeah? Yule Wakamba wanamwangalia, in fact the Kamba community wanamwangalia kama baba yao. Yule wanamwangalia ako hapo sasa ni Kalonzo. Na Kalonzo yeye akimove, ana move na block yake. Wakamba vile Kalonzo anawaambia wafanye, don't be lied by anybody. They do. Na hata angalia vile kura zilipigwa. Kalonzo akisema right, wanaenda right. Akisema left, na si ati kwa sababu ya Kamba wafikiri. No, it's not that they don't have a head. They have a head, lakini in Kikamba we say, you see, in our
Iseme na Kikamba, iseme na Kikamba, ningependa kusikia. Kikamba inasema nini?
no, in Kikamba, we had leaders. We had leaders that went for, who led people in the war, who called people when there was a problem to solve solutions. So we have stages of leadership in Ukambani that is written not in paper, but in us, in our constitution, yeah, ya Wakamba.
Ya Wakamba. Sasa kwa mara nne amekuwa, kwa mara kadhaa sasa, Kalonzo Musyoka akamuunga mkono Raila Odinga. Mnahisi wakati wenu umefika tukienda mbele 2027, sasa mseme Ukambani tupewe nafasi?
Why can't Kalonzo even ask for the presidency of this country? Tunaelewana? Hii ni democratic right ya kila mtu kuomba kiti cha urais. Eh? Na ukiangalia, we angalia na uangalie. Yeah.
Tukimalizia, kuna swala la magavana kufanya kazi na serikali kuu, na baadhi ya magavana hao ni wa mrengo wa Azimio.
Nimezungumza na Fernandes Barasa aliketi hapa, nimezungumza na Gideon Mung'aro ameketi hapa, nimezungumza na viongozi kadhaa ambao wako Azimio. Sijui kwa mtazamo wako, wana Azimio wanasema nini kuhusu Wavinya Ndeti wakati wanamuona wakiwa na rais wakienda kuanzisha miradi
You know, the Constitution of the Republic of Kenya is very clear. The county government must work in collaboration with the national government for the benefit of the people, benefit ya mwananchi. Sasa mimi nitakataa kufanya kazi na yeye aje kwa zile vitu zina kwa manufaa mwananchi wa kawaida.
zinahusu mwananchi wa kawaida?
Na kinara wetu wa Wiper, and he is very clear, anasema fuateni sheria. You understand? Working in collaboration, there is no problem. Yeah, mimi sijasikia hata siku moja akiniambia usifanye na serikali kuu. No, for him he thinks also about yule mwananchi wa kawaida. Na kama kuna kitu tunaweza kushikania na serikali kuu tusaidie watu wetu, yeye hana shida nayo. Hata mimi kama gavana wa Machakos, surely nitapinga nini ile inasaidia raia?
Tukimalizia, tuna dakika moja, mwelekezi wangu Jackie ananieleza tuna dakika moja unusu. Sasa kuna naibu gavana wa pale Siaya ambaye ameponea chupuchupu. Ungewaambia vipi manaibu gavana ambao unafanya kazi kwako, una naibu gavana ambao kidogo wameanza kuzozana, utawaambia nini?
You know, there is one thing I was taught, and in leadership, you cannot have two leaders at the same time. There is one leader at a particular time. Na kama kuna huyo kiongozi ako hapo, ni vizuri kumpatia heshima na ufanye kazi na yeye. Na mimi nimeona magavana wengine, nimeona huyu wa ni Nyamira na huyu wa Kwale.
Siaya, Kwale,
Wa Kwale, they worked very well. Walifanya kazi vizuri na magavana wao. Saa hii wao wenyewe ni magavana.
magavana.
Unajua, you cannot
Na huyo naibu alikuwa naibu gavana Fatuma Achani ni mwanamke.
yes, na ni mwanamke na leo ni governor.
Ni gavana.
So I'm saying always it is very important to respect, kupatia heshima your leaders. Kama sasa mimi ni gavana wa Machakos, nikiwa gavana wa Machakos kuna wale wako juu yangu, si ndio? Kuna president, kuna deputy president, kuna Raila, kuna viongozi wa Azimio, kuna Raila, kuna Kalonzo na wale wengine.
Kuna viongozi wa Azimio.
Lazima niwapatie heshima yao.
Shukran sana.
Yeah.
Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ambaye alikuwa ameketi hapa kuzungumza nasi na kusema mengi kuhusu masuala ya kitaifa na yale kwenye kaunti ya Machakos, na kushukuru sana, asante kwa muda wako.
Asante.
Mie naitwa Frederick Mwitiriri, uwe na usiku mwanana na ubarikiwe sana. Mwelekezi wangu Jackie, asante sana, na mhariri wangu Lofty Matambo, mmefanya kazi kuntu. Vile vile Flora Afro. Hey! Jamani, tufunge kazi. Tufunge kazi. Usiku mwanana.